Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maneno yangu ya jana nadhani sasa yatakuwa kwa wale ambao wananifuatilia nadhani watakuwa sasa hivi wamepata uhakika kwamba nilichokitabiri ni kweli kimekuwa. Niliwaambia kwamba Watanzania bwana, kwa yule jamaa ambaye ni mpenzi wa Hamisa Mobetto, Watanzania kule wamejazana hatari. Na kutokana na kujazana huko basi followers wataongezeka kwa kasi ya ajabu. Siku ya jana niliweza kukuletea jamaa alikuwa na followers 14,000. Unaona bwana, siku ya jana jamaa alikuwa na followers 14,000, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza Kevin Sowax ana followers 27.7. Kwa maana yake leo uhakika wa kufikisha 40,000 upo. Unaona bwana, uhakika leo wa kufikisha 40,000 upo kwa sababu siku ya jana tu ameongeza followers 13,700. Unaona bwana, kutoka kwenye 14,000 mpaka 27,000. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Watanzania wamempokea huyu jamaa. Huyu jamaa kitu ambacho naona comment nyingi wanakuwa wanamkubalia ni kwamba jamaa ni don, jamaa ni tajiri. Yaani hicho tu ndo Watanzania kimewakosha zaidi. Kwamba bwana jamaa pesa ipo, si njaa njaa. Unaona bwana, jamaa ni mfanyabiashara machina wa wapi huko Ufaransa, duniani kote. Jamaa anafanya biashara zake. Kwa hiyo watu ndicho ambacho wamempendea. Kwamba jamaa ni mhangaikaji, sio Mario, ni mshughulikaji, ni mtu ambaye anapambana. Don, pesa ipo. Unaona bwana, si wa kizembezembe. Picha zake tu zinaonesha kwamba jamaa pesa ipo, ma private jet kama yote, masehemu mbalimbali, ma Paris huko. Unaona bwana, hapa yuko Florida Marekani, lakini pia yuko hapa Times Square New York. Yakaja hapa naona yani jamaa anatembea mataifa mbalimbali. Jamaa anatembea mataifa mbalimbali, Gabon na sehemu zinginezo. Kwa watu wamemfollow sana, watu wamemfollow mno, followers 27,000. Unaona bwana, followers 27,000. Kwa jamaa alijulikana. Mimi nimeenda kumcheki jamaa baada ya Watanzania kuwa wamemfahamu na nini, nikaenda kumcheki jamaa alikuwa na followers 9,000. Kwa hiyo unaweza kukuta Watanzania wamemfahamu jamaa na followers 5,000, lakini mpaka sasa hivi ana followers 27,000. Kwa hiyo hapo ndipo ataelewa kwamba Hamisa Mobetto kumbe ni mwanamke ambaye anakubalika sana nchini kwake, ni mwanamke ambaye Watanzania wanampenda sana na nini. So yeah, comment za waja ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema shemu umeamkaje? Huyu akaja akasema nimekuleta huyu hapa, akamtagi rafiki yake aje amuone shemeji. Yakaja akasema shemeji umelala. Yakaja akasema ila wabongo mmezidi jamani, nimewavulia kofia. Yakaja akasema shemeji unaendeleaje, ushapata dina? Yakaja akasema shemu anaonesha sio tu pesa, hata nani ni moto. Anasema kwamba vidole vyake tu vinaonesha. Karibu shemu wetu Tanzania. Jamani, hii ndo Tanzania. Aye mwingine pia akaja akasema kwamba njoo muone shemeji wa taifa, akamtagi rafiki yake. Kwa sababu kwamba hizi comment jamani. Kwa sababu kwamba hebu huku tucheke wote hizi comment. Yakaja akasema kumbe wa Tanzania tunafanana akili aisee, nacheka kama fala. Kwa sababu kwamba brother in law as a black as a charcoal. Yeye mwingine pia akaja akasema Hamisa, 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 umetuwakilisha vyema wa Tanzania wenzako, tunaomba mnifollow jamani, nauza vyombo ninunue range. Yakaja akasema Arusha, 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 mahitaji yote classic. Okay, matangazo huku tayari wameshafika. Kwa sababu kwamba nimekuja kuuza nguo zangu jamani. Yakaja akasema hatimaye nimefika. Yakaja akasema kwamba this is Tanzania. Yakaja akasema kwamba shemeji nimefika, sisi ndo mashemeji zako, tuvumilie kwa hali yoyote ile. Kwa sababu kwamba yani hatumwachi ndugu yetu popote alipo, tunaenda naye mpaka kwa shemeji, hatimaye tunaenda Ufaransa sijui. Yakaja akasema kwamba du, anasema karibu jipatie nguo kali shemeji, kama shemeji karibu Tanzania. Kwa sababu kwamba mimi nasoma comment na cheka kama mpuzi. Yakaja akasema shemeji nzuri, alafu anaonekana ana dude la maana.
Kwa sababu kwamba bongo kwa umbea hamjambo. Kwa sababu kwamba usiku mwema shemeji. Hizi zote za usiku hizi. Kwa sababu kwamba ai, hatimaye nimefika. Anasema Allah, kumbe ndio weye. Anasema we baba nimekusaka siku nzima. Karibu kitambaa cheupe mwaya aka kwa Mwamposa. Mwingine pia akaja akasema shemeji wa dunia, mume wetu miaka 100, ila pua nini? Kwamba ila pua lipo la kutosha. Na mwingine pia akaja akasema kwamba ameshafika na huku pua ya shemeji na tisha. Kwa sababu kwamba shemeji karibu kidimbwi. Kwa sababu kwamba yani mshajazana ndugu zangu humu ka. Kwa sababu kwamba shemeji kama shemeji, welcome to Tanzania, we love you so much Shemela. Kwa sababu kwamba uko wapi, tunaimbiwa vavayo huku. Kwa sababu kwamba Tanzania tuungane kumpokea shemeji. Yakaja akasema kwamba ukimwacha Hamisa wetu tutakuchamba mpaka uzimie. Yakaja akasema nimeona bibi yake, kumbe Mzalamo. Kwa sababu kwamba na nyimbo ya Whozu anaijua kuimba itafika itakuwa wameanza muda hawa. Yakaja akasema kitambo sana ndugu yangu, mwaka jana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.